Kuna vitu baadhi ambavyo vinakuwa vinatuchanganya hasa hasa hizi nyaraka kuwa zinatoka ndani ya mahakama na kuja kuonekana kwa shahidi baadaye, jaji anachukulia poa tu, mambo yanaendelea. Sijui ili wakili Matata inakuwaje nyaraka kuwa zinatoka toka, sijui are you in position kuweka input kwenye hili au huwezi kuliongelea? Wakili Matata.
Ndio kaka Ntobi. Kwanza naomba niseme kitu kimoja. Mpaka sasa nyaraka ambayo imekuwa inaleta ugomvi kati yetu na upande wa serikali ni ile detention register, ni ile hati ya ku ambayo huwa iko kwenye vituo vya polisi ambayo inatumika kusajili mtuhumiwa anapoingizwa ama kutolewa mahabusu, tunaita detention register. Na nadhani hiyo ndio imekuwa ikileta ugomvi kwa muda mrefu na imesababisha mapingamizi kama matatu yanayofuatana. Sasa utakumbuka wakati Adamo wakati wanataka kuingiza statement au maelezo ya Adamo, upande wa utetezi, kwa maana sisi tulipinga yale maelezo yasipokelewe mahakamani, na tulisema sababu mojawapo ya sababu ya kusema yasipokelewe ni kwamba hata kama tunasema sababu mwanzo tulisema hayakuchukuliwa kabisa, isipokuwa Adamo alilazimishwa tu kusaini kwenye maelezo ambayo hakuyaandika yeye, lakini tukasema pia hata kama yangekuwa basi yaliandikwa, basi yaliandikwa kwa kinyume cha utaratibu au kinyume cha sheria, kwa sababu kina Adamo waliteswa na sheria haitaki mtu atoe maelezo yake kwa kuteswa, kwa sababu kama unamtesa atasema chochote ili mradi tu aepuke yale mateso. Tuko pamoja?
Tuko pamoja, tuko pamoja wakili Matata.
Yeah, sasa ile detention register ambayo wanasema akina Adamo walipelekwa Central, na sisi tunasema akina Adamo hawajawahi kupelekwa Central, walitoka Moshi wakafikishiwa Tazara na baadaye wakapelekwa Mbweni. Sasa upande wa mashtaka wanasisitiza kwamba akina Adamo walipelekwa Central Police Dar es Salaam, kituo cha kati Dar es Salaam. Na moja ya kitu ambacho wanakitumia kama ushahidi kuthibitisha kwamba akina Adamo walipelekwa Central ni hiyo detention register, ambayo kimsingi detention register yenyewe haina kitu chochote ambacho inaonyesha hii inatoka Central, kwa sababu hakuna jina la kuonyesha imetoka Central na kadhalika. Kwa hiyo tunabisha kwamba hawakupelekwa kule, lakini pia utaratibu sasa wa hiyo detention register kuingiza mahakamani imekuwa ni tatizo. Kwa mfano, wakati wa kipindi cha Adamo ambapo tulikuwa kwenye ile kesi ndogo ndani ya kesi kubwa trial in trial, ile detention register ililetwa mahakamani na ikapokelewa na ikawa kidhibiti. Sasa kwa mujibu wa utaratibu wa kisheria ni kwamba ni lazima kile kidhibiti ambacho sasa kimeshaingia mahakamani ili kiweze kutoka tena mahakamani lazima kitoke kwa amri ya mahakama. Kama kilivyoingia, kiliingia kwa kupokelewa kwa amri ya mahakama na kikapewa namba ya kidhibiti, na kwenye kutoka pia ni lazima mtu akiombe mahakamani kupitia kwa jaji, aidha yule yule jaji aliyekuwepo au mwingine, lakini sio kwa msajili au kwa mtu mwingine, na jaji atoe amri kwamba nimeruhusu sasa hii detention register itoke mahakamani. Kwa hiyo kwa sababu hawakufuata huo utaratibu wakaiomba tu store wakapewa bila kufuata utaratibu, ndio maana tuliweka pingamizi kipindi alipokuja kutoa ushahidi Jumanne, askari anaitwa Jumanne alitaka aingize kama ID, kama identification. Tukakataa na jaji akakubaliana na sisi kwamba haikufuata utaratibu, yani Jumanne ameshindwa kueleza ni kivipi imemfikia pale kizimbani kwa sababu ilikuwa mahakamani. Sasa kama ilikuwa mahakamani au ilikuwa store ya mahakama, yeye hajaeleza na hakuna kitu chochote wala oda ambayo inaonyesha sasa ile ID ile detention register imetoka store na kumfikia Jumanne. Kwa hiyo sasa ni kweli kwamba walikosea, na sasa kitu ambacho upande wetu tunatakiwa kukifanya ni kuweka mapingamizi, kupinga kwamba hiki kitu hakijafuata utaratibu, na nadhani umeona tumefanya hivyo kwenye detention register, tumefanya hivyo kwenye barua ambayo waliandika upande wa mashtaka, lakini ni barua ambayo ilikuwa ina address kwamba inaenda kwa waendesha mashtaka na sio kwa shahidi, kwa maana ya huyu askari wa sasa ambaye anatoa ushahidi kwa muda huu, Bwana Msemwa na kadhalika. Lakini pia mmeona tena tumeweka pingamizi lingine ambalo ndio ili tunasubiri maamuzi kutolewa. Kwa hiyo yawezekana kuna hivyo vinatokea hawafuati utaratibu, lakini mwisho wa siku licha ya kwamba hawafuati utaratibu, sisi kazi yetu ni kuhakikisha tunaionyesha mahakama kwamba hiki kimekosewa, hiki kimekosewa na wateja wetu hawatendewi haki. Huo ndo umuhimu wetu pale mahakamani. Na mtakumbuka pia kuna swala lilijitokeza la diary, mtu kukutwa na diary kwenye kizimba. Nafikiri mmeona tulivyodili nayo, tuliweka pingamizi na mwisho wa siku maamuzi ya jaji, hata kama amepinga kumuondoa kabisa, maana tulitaka mambo mawili kwamba kwa sababu kakutwa na diary kinyume cha utaratibu ni mawili, aidha aondolewe kabisa kuwa shahidi na ushahidi wake wote ufutwe, ama basi tupewe haki ya kukagua ile diary, na tukishapewa haki ya kukagua diary tupewe haki ya kuja kumfanyia dodoso, kumfanyia cross examination kuhusiana na kile ambacho tutakuwa tumekikuta kwenye diary. Nafikiri mmeona jaji alikubali kwamba kweli alikuwa na diary pale kimakosa na hakuruhusiwa kufanya hivyo kwa sababu hakuwa na ruhusa ya mahakama, lakini akaenda akasema hawezi kumuondoa kuwa shahidi isipokuwa akatupa haki ya kwenda kukagua diary na tukapewa haki ya kuweza kufanya dodoso juu ya ile diary. Na kweli tulienda kufanya, mimi nilikuwa kati ya watu walioenda kuinspect kwenda kuikagua ile diary na tukakuta kuna vitu vyote ambavyo alikuwa anavitolea ushahidi. Kwa hiyo tutaitumia ile diary na bahati nzuri ikaingia mahakamani sasa kama kidhibiti cha mahakama. Kwa hiyo tutaitumia wakati tutakapokuwa tunamfanyia dodoso, tutakapokuwa tunafanya cross examination. Ni hayo tu kaka.
Kwa nini kunakuwa na mara nyingi mnaingia chamber court? Na mfano mlipoenda kujadili dale, upande wenu wa utetezi alikwenda wakili mmoja tu. Ili unaweza ukalizungumziaje hizi break nyingi za mheshimiwa jaji na kuwa mnaitwa kwenye chumba cha mahakama huko ofisini?
Asante sana. Niseme kwa watu ambao sio mawakili wanaweza wakaona ni kitu cha ajabu au nini, lakini ni kitu cha kawaida tu. Tunaita briefing. Huwa inafanyika kila siku pale mnapokuwa na kesi asubuhi kabla ya kuingia mahakamani, mnaweza mkaenda upande wa mashtaka na upande wa utetezi kwa jaji, na kuna vitu mnaenda mnakubaliana, mnaenda kukubaliana kule ili visije kupoteza muda mahakamani. Na wakati mwingine mnaweza mkatoka pia mahakamani mkaenda, tunasema to approach the bench, yani mnaenda kukaa pande zote pamoja na jaji na mnajadili kitu na mwisho wa siku mnafikia maafikiano bila kupoteza muda wa mahakama au muda wa wateja wenu. Kwa hiyo swala la kuwa tunaenda kwa jaji ni swala la kawaida kabisa kwenye kesi, na watu ambao ni mawakili hapo watakubaliana na mimi kwamba ni kawaida na si lazima mwende wote. Naweza kaenda mmoja upande wenu na upande wa serikali mmoja, wakaenda wakaongea na mwisho wa siku mkawa mmefikia consensus. Kwa hiyo swala la kwenda kwa jaji au kuzungumza kule ni kitu cha kawaida. Kwa mfano jana, nitawapa mfano. Jana baada ya kutoka kukagua diary na tukakuta ina majibu ambayo alikuwa anayatumia kujibu mahakamani.
Yes.
Tulitaka sasa kwa sababu kisheria huwezi mtu ukamfanyia dodoso ukafanya cross examination kwa document ambayo haijaingia mahakamani, hairuhusiwi. Kwa hiyo hata kama tulikuwa tumeona kwenye diary kwamba kuna majibu, ilikuwa ni lazima Ile diary, sio diary actually, kwa sababu utakumbuka jaji alitualati akasema ile diary ina siri nyingi na nini, tuangalie sehemu ambayo inahusika na kesi yetu.